Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 30 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye amekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Spoti pamoja na gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Raia Mwema, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kulitazama na kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, siku ya Septemba 30 ya mwaka 2023. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africa, namuona Stefan Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Hafiz Konkoni, na upande mwingine namuona Clatous Chota Chama, yupo Fabrice Ngoma na William Somba Onana. Huku katika upande mwingine wapo wachezaji wa kikosi cha Manchester United pamoja na Liverpool, na habari hii inasema watajuta kuja, watajuta kuja. Gamondi Mastaa wala kiapo wataka kuweza kuheshimisha Afrika, lakini pia wataka kuweza kuweka rekodi mpya kunako michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kufuzu kunako hatua ya makundi ya timu ambazo zinacheza leo hii, Yanga Afrika ikimkaribisha El Merreikh katika uwanja Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako kabumbu hili litaenda kupigwa, huku Simba Sport Club wao hapo kesho watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos kwenye michuano ya kufuzu kunako hatua ya makundi michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii unaipata kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Robertino abadili upepo Simba ya pania Singida Big Stars hakuna kulala. Katika ukurasa 7, ukurasa 3 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya Tanzania Premier League leo hii Jumamosi, Geita Gold kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya KMC majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Nyakumbu Complex huko Geita. Na Namungo Mashujaa vita nzito, Dar City ya beba ndoo kunako michuano RABA katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeya kwanza, Mbeya kwanza, Mbeya yaanza upya huku kutoka Degea hadi Onana katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamu za Yanga zatisha Ihefu, hadhi ya Yanga Afrika sasa hivi yazidi kupanda katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moto wake katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika ambao leo hii wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya timu ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudani. Namuona hapa yupo Hafizi Konkoni, yupo Lomalisa, lakini kwa mbali namuona Max Nzengeli.
Mpia. Na habari hii inasema Yanga kamili kuweza kuvunja rekodi, haijacheza makundi ya Afrika kwa miaka zaidi ya 25. Serikali yaomba kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na Dynamos za tishana Afrika, huku Napoli hatukupanga kuweza kumkashifu Osimhen katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba hapo kesho kuweza kuandika rekodi ya kuweza kutinga kunako hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja Azam Complex, huku Yanga Afrika wao kuweza kutangulia leo hii. Nani mara baada ya dakika 90 tena kuibuka na ushindi? Mara baada ya dakika 90 tutaanza kujua nani ambaye ameweza kushinda. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya Yanga Afrika ambao leo hii wana mchezo dhidi ya timu ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudani, mchezo ambao unaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Azam Complex. Na habari hii inasema Yanga mguu nusu sawa hatua ya makundi Afrika. Yanga mguu sawa katika hatua ya makundi Afrika, huku siamini Samia awapongeza Ramadhan Brothers, Samia yawapongeza Ramadhan Brothers, huku yaliyopita Tanzania AFCON 2027 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba hapo kesho kuweza kuandika rekodi mpya kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga ikienda kuandika leo hii. Upo nyonyo wa Mbeya Pina katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neura arejea Bayern Munich katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilikakanda gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri Dr. Ndumbaro, na habari hii inasema Dr. Ndumbaro haikuwa rahisi kushinda kuweza kuandaa AFCON 2027. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msigwa ajipanga kuweza kuimarisha sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki Manchester United nje miezi 3, huku habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania tunasema Nigeria yaiomba Italy kuweza kuchunguza kejeli za Osimhen Shen. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Simba na Yanga kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga kwenye michuano ya klabu bingwa kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu kunako michuano ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambako Young Africans leo hii majira saa 1 kamili za usiku kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, basi moja kwa moja atakuwa pale katika uwanja wa Azam Complex uweze kuzipiga dhidi ya timu hii ya Al Merreikh kutokea kule nchini Sudani, huku Simba Sport Club hapo kesho majira saa 10 kamili za jioni pale pale katika uwanja wa Azam Complex atawakaribisha Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia kuweza kutafuta hatua ya makundi kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kunako ukurasa 9 ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali naona kama kuna msafara wa tembo, na habari hii inasema Benki ya Dunia yachunguza madai ya mauaji Ruaha. Benki ya Dunia yachunguza madai ya mauaji ya Ruaha. Ni habari hii inaandika kiundani zaidi ikisema ni kuhusu wananchi kuuawa, kuadharirishwa, hifadhi yaunda timu ya madai hayo yaliwahi kutolewa na marehemu Mtengo bungeni. Serikali itatoa ufafanuzi wake katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa ndani zaidi. Shilingi bilioni 375.75 ni kiasi cha fedha ambacho kimeweza kutolewa na Benki ya Dunia kuweza kuhifadhi mradi wa kuweza kuboresha usimamizi Wa maslahi mbalimbali katika utalii nchini Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 661 zapigwa kwa stakabadhi za kugushi, mbinu za kuweza kuepuka maradhi ya moyo. Kasi yake ilizidi kuwa tishio, wagonjwa wakaongezeka hadi milioni 3.5, vijana hatarini zaidi. Wataalamu wataja mambo ya kuweza kuzingatia ukiona viashiria hivi, wahi kuweza kuchunguzwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mitambo 7 ya umeme da mibovu, mitambo 7 ya umeme Dar es Salaam mibovu, miaka 62 ya mateso kwa wajawazito. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri ambaye anasimamia masuala ya umeme, na habari hii inasema TANESCO yapewa kibano kuweza kukatika kwa umeme. Simbachawene akemea viongozi miungu watu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema yapendekeza katiba mpito kabla ya uchaguzi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kamili gari kuweza kuvunja rekodi, huku Simba hapo kesho kuweza kushuka dimbani nao kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watatu wafariki katika mapigano wakulima na wafugaji. Watatu wafariki katika mapigano ya wakulima na wafugaji, huku bosi mpya CMA na mikakati ya kuweza kutatua migogoro. Uswisi yaipatia Tanzania bilioni 50 mpango wa TASAF. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, muungwana gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watendaji katika serikali ya Tanzania, na habari hii inasema PPRA yabaini upotevu wa trilioni 1.8, yataja ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi na uadilifu wa serikali kuwajibisha wanaopokwetwa mifumo mipya ya ununuzi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msigwa aja na ari nguvu mpya wizara ya furaha. Katika ukurasa 9 gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taarifa ya ununuzi wa umma mwaka 2022/23 huku mkongo wa taifa kuiunganisha Afrika yalianza Kenya, Burundi, Rwanda na sasa ni Uganda, pia Malawi, Zambia tayari zimeweza kuunganishwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Umi kisukari ni chanzo cha magonjwa ya moyo na figo, huku Uswisi Ireland zatoa bilioni 50 kuweza kunusuru kaya maskini milioni 1.3. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya ruhusu mabasi kuweza kusafiri abiria masaa 24. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Kassim Majaliwa atoa agizo. Majaliwa amshukuru Rais Samia kuvijenga uwezo vyombo vya ulinzi na usalama. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa akerwa kasi ndogo ya ujenzi kiwanja cha ndege Msalato, huku kile cha Dodoma ataka mkandarasi kuweza kukamilisha majengo ya abiria na kuweza kuongeza ndege ifikapo Disemba 2024. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taasisi zilizosababisha hasara ya bilioni 8.7 kuchukuliwa hatua. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi ya wagonjwa wa moyo yaongezeka nchini. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa naliangazia gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Mwanahalisi kunako siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni January Makamba ambaye ni huyu ni waziri wa nishati na madini kutokea hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inasema mgao wa umeme madudu yafichuka, mgao wa umeme madudu yafichuka. Awamu ya Dr. John Magufuli sasa yatajwa, Makamba Maharage walificha ukweli, serikali yatangaza mgao kupungua baada ya wiki mbili. Katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahalisi linaandika Mchengerwa alikoroga, Mchengerwa alikoroga ni kwa kuweza kuitwalia gari la hifadhi kinyemela, wizara amletea ikimjisomesha kuwa ilimwazima. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jinamizi michezo ya kubeti, jinamizi katika michezo ya kubeti. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hizo ni habari kutoka katika gazeti la Mwanahalisi ambazo leo hii zimeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, zikiweza kuandika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kunako siku hii ya leo. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanahalisi katika siku hii ya leo ambalo limeweza kujaribu kuweza kudokeza habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuweza kugonga vichwa kunako siku hii ya leo, siku ya tarehe 30, mwisho wa mwezi kabisa, siku ambayo tunaenda hapo kesho kuweza kuanza mwezi mpya wa mwaka 2023. Nazungumzia mwezi wa 10. Siku zinazidi kwenda na siku zinazidi kusonga. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, niweze kukutakia usikivu mwema, lakini pia niweze kukutakia support yako kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuungana nasi katika channel hii kuweza kupata mengi ya kimichezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Asante. Jina langu ni Martin Sango, kiniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, basi utakuwa hujakosea. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.